Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ruby.
Okay.
Hii ni part 2, mwendelezo wa kile kitu ambacho alisema mwenyewe ataendeleza, ataleta part 2, na kweli part 2 kaileta.
Mwendelezo.
Hapa anajaribu kuelezea jinsi ambavyo familia ya Kusa ilikuwa na mambo ya kichawi.
Sawa.
Mara ya kwanza tumetoka kuona kwenye part 1 kwamba bwana kipindi Kusa anaenda kumtambulisha Ruby kwao, mamake Kusa alimwambia twende kwa mganga kwa Mama Ali, na Ruby alipokataa mamake akamwambia nini?
Sawa.
Hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia.
Sawa.
Na baada ya pale sijui huyu Kusa bwana alikuwa amekamatwa kwa kosa la unyanyasaji. Ruby alikuwa anapigwa na nini, so mtoto yule wa Ruby alikuwa kule kwa mamake Kusa, alikuwa kwa bibi yake.
Sawa.
Na inavyoonekana ni kwamba Ruby anasema mtoto aliporudishwa baada ya miezi 8 alikuwa amenyolewa nywele na miguu imepinda, alafu mtoto atembei.
Sawa. Sawa.
Hiyo yote kumbe ilifanyika ili mradi huyu Kusa aweze kuachiliwa katika kesi ya manake kuna uchawi fulani hivi ambao Ruby anaamini kwamba ulifanyika.
Kesi yake. Sawa.
Sasa part 2 inaendelea kwa kusema kwamba usinichokonoe please,
Usinichokoze, usinitafute.
na wala usizani labda nataka kwamba labda nakutaka. Ningekutaka ningemtumia mtoto wako kukupata.
Sawa.
Nalea mwenyewe, yes, sio rahisi, lakini nimeweza kwa mkono wa Mungu, bila wewe. Pia siwezi kutaka kuwa na wewe kamwe. Nilikuacha kwa upuzi mwingi tu, ila ukaona haiwezekani, unipige we umalize hasira za kuachwa.
Sawa.
Mbona Kusa hafanani kama mkorofi?
Kama ni mpigaji. Usijua hiyo kwa kumtazama tu mtu, yani kwa siku zote kujaji mtu kwa kumtazama hivi.
Okay.
Yaani uwezi. Unajua kuna mtu anaonekana mshikaji ni mpole, lakini hujui roho yake ikoje.
Lakini sasa unajua hilo swali alishawahi kuulizwa nani Aunty Ezekiel kwamba Ruby ameachwa kwa sababu ya kupigwa na Kusa.
Sawa.
Wewe? Akasema mimi sijaona.
Sijaona kama ananipiga. Hajawahi ni mpigaji.
Sijaona kama ni mtu ambaye anaweza akafikia hatua ya kupiga mtu.
You never know, lakini inategemeana pia na mtu nature. Unakuta jinsi anavyoishi Ruby anani Aunty Ezekiel na Kusa hata afikiri kumpiga, hafikiri kufanya ugomvi.
Labda pia umuhimu
Pia alafu na pia unajua zile kauli inasababisha mtu anakupiga. Ile anakuambia hiki, unakuja juu, wewe mwanamke unampanda mwanaume kichwani. Unaanza nini nini na kwanza nakusaidia. Yaani vitu vingi uanza kusikia ni wewe mwanaume gani kila siku upo tupo ndani umelala tu hauna kazi yoyote.
hadi watu wanasikia.
Kwa kile kitu unakuta mwanaume kinamkera yani. Unajaribu kwa kana kusukuma hata. Unajua mara ya kwanza alikuwa anasema kwamba Ruby ndio alikuwa anampiga Kusa.
Mange Kimambi huyo.
Kwamba hadi studio mara akawa anapigwa, sina nafanya nini. Sasa mwisho wa siku huyu naye alikuja akabadilika, sasa akachange gear, mambo yakabadilika. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea
Ruby anaendelea kwa kusema kwamba nilikaa kimya kwa miaka 2, unadhani ningeshindwa kuendelea kukaa ningeshindwa kuendelea kukaa kimya, but unanichokonoa mwenyewe. Now let me speak the truth. Maana ukweli unamweka mtu huru. Nilipoonaga chale kwenye mwili wako kwa mara ya kwanza, nilikwambia na kushangaa, nikakuuliza kwa nini una chale? Ukanijibu kwamba ukanijibu nikushangae wewe unaishije bila chale.
bila chale. Kwamba yeye anamshangaa, wewe mbona chale?
Kusa anamwambia nakushangaa wewe unaishi bila chale.
Alafu nikushangaa wewe mbona unaishi umewezaje?
Anasema kumbe wewe ndo maisha yako. Well, we differ my friend. Wanawake tunapitiaga mengi, hatuongei, ila kila mtu ana size ya kiatu chake cha mpito. Anasema kwa mapito ulionipitisha kweli ningekuwa chizi, ila Mungu ana mpango na mimi. Ndo maana leo unaniona mzima, unalazimisha uchizi uliokuwa unataka unipatie. Umefeli brother, umeshindwa. Na mimi sina ustaa wala siangalii ustaa eti brand, brand my foot. Mimi brand yangu iko mbinguni, not here. Kwanza katika kitu spendi ni umaarufu. Sema tu Mungu Alichoweka ndani yangu ni kikubwa. Hakizuiliki kuonekana na kujulikana, kwamba hakizuiliki kuonekana na kujulikana, but mimi huko sio sehemu yangu ninayo deserve kuwa. Uliza nilipotoka ndo utajua umaarufu wa Insta is nothing kwangu. Kwanza kwenye umaarufu kuna upuzi kibao. Mimi naung'ang'ania tu for what? Amefunguka Ruby.
Amemaliza. Kwa manake yeye ustaa kwanza si kitu ambacho ni hapendelei hicho kitu yani.
Wala wasema sije wewe ni star.
Anakuambia umaarufu wangu uko mbinguni.
Star, star.
Ustaa wangu furaha yake ni ustaa na kila kitu kiko mbinguni na sio hapa duniani. Kwanza sana ni kama mtu ambaye kanaonekana pia kanaamini, alafu kanamwamini Mungu, ndio maana akasema one day katakuja kabadilike mziki wake kaanza kuimba gospel.
Sema Ruby ana hofu na Mungu sana. Anapenda sana.
Kwa sababu inaonekana ni yeye ni mtu wa hivyo yani, Mungu kashamuongoza apite njia hiyo. Ni jambo zuri sana kikweli. Ameandika mambo mengi, lakini msemo wa watu kwamba sometimes kwa watu ni kuaibishana wenyewe kwamba nilikushangaa ukiwa na chale. Vitu unajua kuna vingine unaweza kuchanja mtu akachanjwa chale akiwa bado mtoto mdogo na wazazi labda kwamba unajua imani tunatofautiana.
Wewe unataka kupindisha maneno. Huyu Kusah hizi chale zake yeye inavyoonekana ni za ukubwani, kwa sababu tunamwona ni alimwambia kwamba wewe unaishije bila chale.
Kwamba
Kwa maana yake inavyoonekana alienda kuchanja kwa ajili ya maisha yake, sio kwamba eti kwenda kuchanja utotoni.
maisha yake. Lakini zinawezekana hata pia za utotoni zikadumu zikaishi.
Sasa za Kusah hizi sio za utotoni. Hizi za Kusah zenyewe ni za ukubwani, kwa sababu tunaona ndio maana hata Ruby baada ya kwenda kule kwao aliambiwa twende kwa
Ndio kwa mganga.
manake na mamake Kusah ndo aliyempeleka. It means kwamba hata Kusah yuko
Alipelekwa.
sio alipelekwa, yani kawaida, ni kawaida yani.
Alikuwa anaenda yani alikuwa, lakini si kujikinga tu, lakini huko mtu kuchanja chale, si unajua imani, si unajua kwa sababu mimi unaweza ukarogwa ukafanywa nini, mtu unachanjwa chale. Sasa kama kuchanjwa tu watu wanachanjwa.
So unaona wanamuziki Dar es Salaam wanavyolalamika.
Ya wanalogana si nini, kwa hiyo vinatokea sana.
Wamekuta mapaka manini.
Kwa hiyo Ruby, imani, unajua kila mtu ana imani. Yaani katika maisha ya kila mtu anakuwa na imani yake.
Sasa wewe ona Ibra ameingia kwenye muziki juzi tu, lakini ameisha kuta paka.
Nini manazi yamevunjwa.
Manazi amevunjwa sijui.
Kwa hiyo ni kawaida.
Mwijaku ni muongeaji tu, lakini anasema amekuta paka zimeandikwa Diamond, Diamond, Diamond. Eti wewe maandiko Mwambilo.
Mpaka wanne weusi. Mwambino wote. Jamani, singiziana vitu vingine hapo ni hatari sana. Maisha ni hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wemba bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.